Mimi naitwa Brenda Kangai, msichana wa Mlima Kenya, ama ukipenda the Queen of the Mountain, na mimi nitakuwa mwakilishi wa kike, yani Women Rep Nairobi County 2027. So nimepata DMs mingi kwa Facebook na Instagram yangu, Wakenya wakiniuliza nimeenda wapi na supporters wangu na Azimio fans and Baba supporters. Niwaambia tu mimi niko rada, niko ngangari. Mimi nilikuwa nimesema juu Baba alikuwa amepatiana off and alikuwa amepatiana time ya kwenda bipartisan, and I'm very royal and very obedient to my party boss, that is His Excellency Raila Amolo Odinga. Nikaamua ya kwamba wacha nipatie pia mimi hawa majangili nafasi nione kama wako na chance ya kurekebisha maisha ya Wakenya. Lakini nikarealize ya kwamba even after kutupiga tear gas, after kutunyanyasa, after kuua vijana wetu, hakuna kitu ya kilio chetu imesikizwa. Nikarealize that the time loose tongue ya Gachagua imekuwa more. Nikarealize that the time the CS ambao wanapaswa kuwa wanachunga Wakenya na wanapaswa kuwa wanapea Wakenya maendeleo hadi wanawadharau na kuwakejeli openly in public. So nikapata a lot of DMs. So mimi kitu ya kwanza kwanza nataka kuambia supporters wangu, mimi niko gangari, niko rada, mimi I'm always Baba's girl and I'm there to support anything Raila says. Hata akisema kesho ni maandamano, mimi nitaenda na niko ready kwa ile option ambayo Baba anaenda kupatiana. So iko hivi, fuel price imepanda. Mimi nataka kuambia William Ruto, ndio utuambie globally bei ya mafuta imepanda, Tanzania, Uganda iko chini. Kwani ile bei ya mafuta tunanunua si yenye hao wa Tanzania wananunua, si yenye wa Uganda wananunua? Saa hizi actually petrol price ina retail at $91 per barrel, lakini ile time ambayo ilikuwa imepanda sana, time ya Uhuru ikafika 160, yenye watu wa Kenya Kwanza walitumia kucampaign nayo ilikuwa 110. Kama saizi iko 93, 91, si saizi ndo Mkenya anapaswa kuwa ananunua fuel at 130 shillings? Mr. William Samoei Ruto, tunajua uko na haja na Wakenya na una haja na Wakenya. Ni vizuri usiweke mafuta 210, ongezea ifike 500 shillings. Wale masafara walikuchagua wateseke zaidi juu ndivyo unapenda. Wewe una utu na una haja na Wakenya. But to my boda boda guys, mimi nitawaambia tu hivi, vumilieni, ni hali. Huyu mtu ambaye aliwadanganya kwambia ni mtu yeye atasupport vijana wa bodaboda, mama mboga, mtu wa mkokoteni, mtu sijui wa nini na nini, huyu mtu ana interest na nyinyi. Mtateseka for some time until we get solution. Na Baba amekuja kutuambia atapatiana ile solution ambayo itaweza kumtoa William Ruto katika power. Na kama solution yetu ita succeed, it is a wake up call so that when you go to the ballot in 2027 utatumia akili kuchaguana, hautachaguana kupunish mtu yote. You will vote for a leader because utakuwa unajua ukichagua huyo mtu maisha yako yatakuwa hatarini. Tukirudisha William Ruto, you will struggle. High cost of living. Mr. William Samoei Ruto, we demonstrated because of high cost of living. Tulidemonstrate kwa sababu ya sabuni, tukademonstrate kwa sababu ya sukari na unga. Hakuna kitu imeshuka. Till now Kenyans are struggling. Mimi nataka kukuambia ule mama mboga ulitumia jina yake ukasema that huyu mama mboga ndio utakuwa una protect, huyu mama mboga ndio utakuwa unalinda, utakuwa unalinda biashara yake, mtoto wake analala njaa, mtoto wake amekosa school fees, nyumba yake inafungwa because of you. You are in power but you cannot do anything to Kenyans. Mr. William Samoei Ruto, Kenyans are watching you. Tunakuangalia, tuko rada mbaya, tuko rada yako mbaya sisi kama Wakenya, na hutadanganya tena. Mjua ile generation iko saizi si ya kuziwa uoga, si ya kutishwa na si ya kudanganywa. Sisi tumejanjaruka na tumerevuka and we know our right according to Constitution of Kenya. Kitu ingine nataka kukwambia, Moses Kuria, you've been ranting, umekuwa ukitukana watu day and night, and then unakuja una offer, unasema tu mnisamee, sijui nilifanya this and this and this. Me I'm asking you, Moses Kuria, wewe ile siku ulikuwa unaambia watu that wachimbe visima zao, akili yako ilikuwa imeruka, ulikuwa mlevi ama ni nini? Acha kutudanganya, Moses Kuria. Sema Ruto alikupigia akakwambia unanichomea ground, lakini Wakenya Mwambie walisha mark your words na mark words zao ma CS wengine ambao wanafanya kiburi na wanadharau wananchi. Na sisi kitu ambayo mimi naweza ambia Mr. William Samoei Ruto, yes, ulipata government in a illegitimate way, ukapata government kwa njia ambayo si mzuri, lakini haungetuchagulia CSs wanakaa hivyo, because the only sober CS naona kwa serikali ya Mr. William Samoei Ruto ni moja, Professor Kithure Kindiki. The rest zero, quacks. William Ruto, hauna CS. Wale CS wote uko nao ni maquacks, hawajui anything, they don't know their work, they don't know their role. So I am telling you, Mr. William Samoei Ruto, your government will continue failing as long as you have those CSs. And you know that si eti Wakenya wako nini, wajanyamaza. Sisi tuko rada mbaya, tunakuangalia, tunaangalia steps zenye unafanya day and night. Alafu niulize tu kitu ingine. People, when they went to the ballot August last year to vote for the president, walikuwa wanachagua president wa Afrika ama walikuwa wanachagua president wa Wakenya? Because Mr. William Ruto, you have been going everywhere in the world. Saa hizi tumeona hadi umeona kaburi ya Yesu, umekuwa kwa the wall of Jericho, sijui umekuwa kwa Wailing Wall, sijui umekuwa wapi. Saa hizi I think unatafuta mifupa ya Yesu Kristo. Mr. William Ruto, stop going around the world. Stay in your country, deliver the promises you delivered to Mama Mboga, to hustlers, to Kenyans. Acha kutudanganya, acha kushinda umezunguka zunguka. Wakenya hawakukuchagua uende ukazunguke dunia mzima, uende ukasema, "Oh, Africa issues, Africa issues." We are Kenyans and we are suffering and we are struggling and we are demanding for our rights. And you are the person who is there, you should be creating solutions and solving our problems, si kuzunguka na dunia. Wewe mwenyewe mwenye unazunguka zunguka zunguka, William Ruto, umeona last week youth wamekuwa pale Embakasi for that just 350 vacancies zenye mmeannounce, wali turn up more than 20,000 youths. Wale youths ambao walipata hizo kazi, I don't think, and please forgive me if I'm talking the wrong issue, the wrong thing, I don't think hawa vijana ambao walipata hizo kazi hata waling'ang'ania. Wazazi wao walilipa corruption na milango za nyuma wakapata. Ilhali 20,000 of youths walipanga line kupata job. What I'm asking Mr. William Samoei Ruto, after those 350 got jobs, did you ask yourself, hao vijana wengine walienda wapi? Why are not giving youths jobs? Why are you not creating solution to the youths? Mr. William Ruto, acha kuzunguka, vijana wanahitaji kazi. Kaa nchi yako, tuteseke pamoja, kama hivyo ndivyo umeamua. Na mimi nataka kuaddress ma supporters wa Azimio. Mimi nataka kuambia mkae watulivu, msiumie sana. Najua maisha ni ngumu, especially bodaboda guys ambao walisupport Raila Odinga. Saa hii mngekuwa mnangoja baba na mama, baba care, yani nini, serikali ya baba na mama ingekuwa inakupea 6000 per month. Raila had solutions to this country, but mlidanganywa. Mi nitawaambia tu mvumilie na situation yenu hivyo hivyo, Mungu siku moja atakuja kutusaidia. Lakini supporters wa UDA, you went ahead to vote for Mr. William Ruto because you are punishing Uhuru Muigai Kenyatta, who is a billionaire. I'm asking, who is struggling today? Who is suffering today? Si wewe, si wewe mama mboga, si wewe mtu wa bodaboda, si wewe mtu wa mkokoteni. What I'm telling you, the next time utasimama kwa ballot paper, tumia akili yako. And I want to talk to Mount Kenya people. You vote with emotion and you end up putting this country into a very serious trouble. Angalia ile combination mlituletea, Gachagua, Gachietha and William Ruto. Now Kenyans are suffering because of Mount Kenya. Mlituchagulia kina nani? Watu wa Mount Kenya, mkienda kuchaguana, know that you are the most hardworking, you are the most cooperative people in this country, you are the biggest importers. And when you vote for the wrong government, you end up suffering most. Nyinyi ndo mnatesekanga na mnaumia zaidi. So mkienda kwa ballot, msichaguane na emotion. Endeni pale mkijua ni kiongozi mnachagua. And generally Kenyans, when you are voting, don't vote because somebody ako party A ama party B ama mtu ametoka tribe A to tribe B. Vote for that person. Angalia capability. Is that person able to solve your problem? Is this person capable of solving issues? Mimi last year tuliwaambia vizuri sana, Ruto is not capable of solving any issue. Now we are struggling all. We are struggling all. And lastly, Gachagua's loose tongue. Gachagua is the first person to point Moses Kuria amefanya hivi na hivi. But today Gachagua, wewe mwenyewe uliambia Wakenya ukawaambia ya kwamba serikali ni ya shares, ni ya wale watu ambao wako na shares. Take care of your tongue, Gachagua. Take care of your tongue, Gachagua. When you are struggling, ule Mkenya ananunua mafuta saizi 210 shillings. Si mwenye ako na shares na mwenye hana. We are all struggling. Gachagua, ukienda kusimama mahali uongee, speak like a person who is representing people. Acha kuongea ujinga. Take care of your mouth. And the CSOs of Ruto, mjue wa Kenya ndo mnalipwa na tax yetu. Na mimi swali ya mwisho tu nitauliza Mr. Japhet Koome and the people who tear gassed us, people who abused Kenyans' rights when we are demonstrating for the right of Kenyans. Are you not struggling when I'm struggling? Is your child not struggling when I'm struggling? Know that when you see people demonstrating, they demonstrate for change. Na mimi kitu ya mwisho nitaambia Baba Raila Amolo Odinga, sisi kama vijana wako na sisi kama watu wa Azimio, we are behind you, Baba. Anything you want to do for this country, we will offer support 100%. Na mimi kama msichana wa Mount Kenya, Baba, I will be the front line kukukampenia tena because I am 100% sure sahi, Baba, tusidanganyane, hakuna mtu mwingine ako able kureplace Raila Odinga. Raila is the only person who can sort issues of Kenyans. Let not lie to each other. Raila is the only person saizi akiapishwa, kesho kutwa maisha wa Kenya itakuwa imebadilika. Leo hii tukiapisha Raila Amolo Odinga, kesho kutwa unanunua mafuta na 120 shillings. Leo hii tukiapisha Raila Odinga, school fees universities wanapata nini? Wanapata help na school fees inashukishwa, kwa sababu huyo ni kiongozi ambaye ako na nia nzuri kwa wananchi. But when we end up voting for the wrong people, we will end up struggling. So Baba, know that you have a chance to change this country, and this time round, Baba, whichever method will take you to State House, it was hiyo ndo tutatumia, kwa sababu saizi tuna struggle, tunaumia sisi wote. Whether you voted Azimio, whether you voted UDA, we are all struggling. So it's a wake up call to Mama Mboga. Don't vote with emotion. Vote for a person due to capability, because that person is able to transform nini. Na asanteni sana wa Kenya, I'll be there with you. I am back fully. Nilikuwa nikae holiday yangu for some time, but because of public demand singekaa. I have heard your cries. I'm there to, mimi ndio mtetezi wenu. I am here. I am here to speak for my people. Thank you so much, Nairobians and entire Kenyans.